Na hata nilivyoingia bungeni sasa nikaomba ridhaa ya wabunge kama ambavyo wanachagua wabunge kwenda Afrika Mashariki, bunge pia linachagua wabunge wa kwenda bunge la Afrika. Kwa hiyo nikaomba kuwa mwakilishi wa bunge letu ndani ya bunge la Afrika, nikagombea, wenzangu wakanichagua. Na nilipofika sasa kwenye bunge la Afrika, angalia, nikasema no, no, we need a youth president. Sasa siri ya kule, unajua nchi nyingi Afrika ni francophones, eh? They speak French. English ni East kidogo, tena East yenyewe ni Tanzania na Kenya, kwa sababu ukienda Rwanda na Burundi French, lakini hapo chini unakuta kuna Angola na Mozambique, they don't even speak, wanaongea Kireno. Nikagombea na mbunge kutoka Chad ambaye wao ni francophone. Kwanza watu wakaniambia, Mboni, hapa huwezi kupasua, itakuwa ni ngumu kwa sababu wana ushabiki wa kuchagua kwa lugha. Wenzangu wakasema hapa hatuwezi kupasua, nikamwambia tunashinda. So tumeenda kwenye competition, mwenzangu kanyanyuka kaongea French, karibia ukumbi na nusu umempigia makofi. Ukiangalia tu makofi aliopigiwa unaona tayari kura zake unaziona kabisa, si ndio? So I stood and I went there, nikaanza kuongea Kiswahili. Na matafsiri wapo, si ndio? Nikamwambia mimi I stand before you, my name naitwa Mboni and I refuse kuongea lugha yoyote ambayo itanifanya wenzangu, my sisters and brothers, tugawane based on ni nchi gani ilitucolonize, kwa sababu hapa tunashindana kwa waliotucolonize, eh? Ziko nchi ambazo zilikuwa colonized na French people tunajirefer kama francophones. Ziko nchi ambazo zilikuwa colonized na English people, sisi ni Anglophone. But why do we get to that point ya kugawana based on who colonized us? Mi nataka nichaguliwe based on my capacity and ability, based on what I've done, and based on what I'm going to do. Nikaanza kueleza na nafanya hivi, nitafanya. Baada ya hapo wale wale waliompigia yule jamaa wakanipigia na mimi. Sasa hizi kura zimesharudi kwangu. Then they voted, then I won. Then I got to be a president wa Youth Caucus in Africa, nafasi ambayo you work kwenye declarations na kushauri wakuu wa nchi kwenye masuala ya vijana. Kwa hiyo I've been working kwenye masuala ya vijana kwa muda mrefu.